Kumuita Abu Shuraim, tafadhali njoo tufungulie kwa maombi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo salamu tayari ni dua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair. Ewe Mola, tufungulie hafla hii kwa khairi na uhitimishe na khairi. Sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.
Asante. Kwa hivyo mabibi na mabwana, mgeni Mheshimiwa mbunge wa Mvita Mheshimiwa Muhammad Machele, mbunge wa eneo hili la kaunti ndogo ya Old Town Mheshimiwa Abdurrahman, waziri wa kaunti Mheshimiwa Fauz na wageni wengine wote na washikadau, habari ya jioni. Haya, tumefika wakati wa kutoza zawadi kwa mashindano, na bila kupoteza wakati ningeomba nimuite mwenyekiti aje afungue na mazungumzo mafupi. Chairman, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo tumelifanya kwa salama na tukalimaliza kwa salama. Na pili, ningeweza kutoa shukrani zangu za dhati kutoka kwa kamiti ambayo kwamba tulikuwa tuko nayo kuanzia mwanzo kwenye event mpaka tukamaliza, kwa sababu sote tumeshikana kama ndugu na umoja wetu ndio umetuleta hapa na viongozi wetu. Kwa hivyo la tatu, ningependa kutoa shukrani kwa viongozi ambao kwamba wote walikuwa hapa juu ya hili jukwaa na wengine ambao kwamba hawako kwenye jukwaa pia tutatoa shukrani zaidi. Na la nne pia ni shukrani kutoka kwa masponsa. Hawa masponsa alhamdulillah wametusaidia pakubwa mpaka hapa tulipofika. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa Waziri Fauz kwa kutu guide na kutupatia kila nyanja za sisi kusaidiana na yeye katika eventi zetu. Hili ni shukrani kubwa sana. Tumekaa na yeye kwa muda wa masaa 4 mpaka saa 4 usiku na waziri. Kwa hiyo hii ni shukrani kubwa kwa waziri wetu Fauz. Sisi kama kamiti ya swimming twaitoa. Na tukiangalia numbers za last event ilikuwa ni 250, lakini this time tumepata almost 400 plus walirejista katika event ya swimming. Kwa hiyo hii imetuonesha kwamba tayari vijana wetu wako tayari kujitolea na wameonesha upaji wao mkubwa wa kuogelea kilomita 5 mpaka kufika hapa. Yangu yatakuwa machache kwa sababu muda hauko na sisi. Sisi tumezingirwa na fuo za maji hizi na vijana wetu tumewaona walivyojitolea. Kama vile tunavyounda kitengele cha traffic marshal, sisi tuomba viongozi wetu waunde pia kuchunga bahari zetu. Vijana wetu wako tayari, wameonesha. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo kwamba sisi twatetea jamii na viongozi wetu wako na sisi na Mungu Mwenyezi Mungu atatujalia tutazidi kuwa na wao. Kwa hivyo mimi ni haya machache, nitamkaribisha Coach Twalib ili apate atueleze zaidi ya vijana wetu tutakavyowapangia future na vipi tutaisukuma jamii yetu tuinue empowerment kutoka kwa tourism, kutoka kwa sports, kutoka kwa elimu, kwa sababu juzi tumetoa result za KCPE ndani ya Mvita na vijana wetu pia hatuwezi kuwawata nyuma upande pia wa elimu. Kwa hivyo na sports pia lazima tushikane nayo ili tupate kuendeza hili gurudumu. Kwa hivyo ningependa kumwalika Coach Twalib ambaye ni senior na yeye pia ana uzoefu mkubwa sana katika haya mambo ya swimming.
Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam ajmain. Assalamu alaikum. Sisi kama Aquatic Sports Awareness CBO na Fort Jesus Open Sea Swimming Gala Organizing Committee tuko na mipango mingi ya vijana ambayo sisi zamani tulipitia hiyo, kwa sababu Mombasa imezungukwa na bahari na vijana wetu wanaokwenda mashule, ma university, sio wote lazima wawe madaktari. Kuna upande mwingine ambao sisi tumezoea zaidi ya bahari, kwa hivyo lazima tupeleke wengine kwenye bahari kama sisi vile tulivyotolewa kwenye bahari. Lakini kabla sijaanza yote hayo, napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu Muhammad Machele Abdi, Anza Fresh, Fauz ambaye nimemfundisha swimming nilipokuwa skuli, na sponsors wote tuwashukuru sana, kwa sababu bila sponsors hii event isingefanyika, na bila swimmers event isingefanyika kabisa, na bila officials kuja pamoja pia ingekuwa mambo mfarakano. Kwa hivyo aquatic sports, mipango yetu sisi hatutaki vijana wasubiri swimming gala mpaka swimming gala. Tunataka vijana wawe wana train hapa baharini kila siku kama watu wanavyo train kwenye ma swimming pool. Hatuna uwezo wa swimming pool, lakini tuta train baharini kila siku. Kwa hivyo tuwaomba sponsors ambao wako hapa walichukulia vizuri hili, na sisi wenyewe kama jamii tuwe na mipango ya kuwatrainisha hawa watoto badala ya kuzurura mitaani, wengine masomo hayapandi. Baharini tuwe tuna train kila siku mpaka wakati wa swimming gala ukifika watu wako tayari. Kwa sababu wingi tuko hapa, lakini hayo tuliona huko baharini mengine mtu ana dive ana swim mpaka hapa tunamtoa. Hayuko, hana mazoezi. Na mazoezi lazima mtu anakuja baharini kila siku. Tusisubiri mpaka competition mpaka competition ndo watu wanakuja mazoezi. Kwa hivyo hiyo ni objective moja kubwa ambayo sisi tunaipanga. Moja ni hiyo. Alafu tutaka kuanzisha pia mashindano ya kayak. Aquatic sports zote yani, kayak tuanzishe na deep sea diving, tuwe na vijana wetu, tuanzishe water polo, elite swimmers kama wale mlioona wali swim from Chuda Alishan mpaka hapa. Kuna msichana mdogo alikuwa na 11 years, sio lai? 12 years msichana ameswim kutoka Alishan mpaka huko. Alafu kuna na mzee mmoja Ustaz Jamben, sijui kama yuko hapa, aliswim all the way mpaka mwisho pia. Na ni mzee kushinda mimi zaidi. Kwa hivyo vijana tuwajibike vijana, hii miradi ikianza mjitokeze kwa wingi. Tuna plani pia za kufanyisha life saving. Tuna plani za kufanyisha life saving ambayo itasaidia vijana kama wale wengine wakubwa zenu waliokwenda Qatar, Dubai, wapi, wameanza hapa hapa. Mfano mzuri, mimi pia nimeanza hapa hapa baharini. Alhamdulillah, nikatoka nikafundisha skuli Coast Academy, nikawa national coach mpaka mbele na wengine wote. Kwa hivyo sote tumetoka hapa hapa. Kwa hivyo hii ni talent. Hii ni talent, na sisi tumeanzisha hii kunurture zile talent za vijana ambao wako na uwezo lakini wanataka support. Kwa hivyo naomba waheshimiwa wako hapa tupate support yao, sponsors, vijana wako tayari ama tuko tayari? Vijana mko tayari? Vijana wako tayari. Kwa hivyo napendelea pia zaidi kushukuru Kushi Motors. Kushi Motors ametusaidia kukubwa sana. Mashallah, barakallah fi. Ndugu yetu Machele, Anza Fresh, sponsors wote, yani kianza kuwataja hapa kuna Abbas pale, Amo, Alhaj pale, wako wengi, Abdul Wahid, Sheikh Omar, wote, MCTO, Hassan Taib, wapi Hassan Taib? Ndugu yetu hapa hapa kabisa ametusaidia kukubwa, alhamdulillah. Alafu jingine napenda kushukuru sana committee vile tulivyosimama pamoja, baadaye na security Hussein Khalid na lifeguards Coach Malik na referees wake, security, majudges wote. Mselem amecheza part kubwa sana, mashallah. Barakallah. Sisi tuko baharini kule tunamsikia nguruma tu, mashallah. Bila yeye mambo yangekuwa slow. Kwa hivyo ndio, that is the way. That is the way. Hussein. Namrudishia ndugu yangu chairman Hussein Khalid.
Ningependa kumpatia dakika chache sana mental health apate kutuzungumzia kidogo kuhusu masala mental health. Utazungumza hapo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chief guest, wageni wote, asanteni sana kwa kutupatia fursa hii, na wapendwa ndugu zangu nyote, wamama, ndugu zangu swimmers wote, mwanzo congratulations swimmers, watoto na watu wazima. Wametaja vijana tu, lakini pia kuna wazee najua waliogelea. Sisi ni group yetu, nimepewa nafasi hii kuzungumza habari ya group yetu Mombasa Mental Health Awareness Group. Ilianza wakati wa lockdown ya COVID. Kuna mwenzetu mmoja ambaye alianza baada alipopata therapy sessions, akafurahia, akaamua kuanza hii group. Na hii group ina watu wengi ambao hapa sisi Mombasa kuna ma psychologists wengi na kuna ma psychiatrists, lakini watu wengi hawajui kuwa sisi tunafanya kazi hapa. Na sisi kazi yetu, madhumuni yetu ni kusaidia watu ambao wana mashida, na kwenye society zetu watu wengi wafita shida zao, watu wana anxieties, wana madepression, watoto majumbani, mambo majumba yetu ya wakamoto, watu wameoa lakini wana shida kwenye ndoa zao, lakini wananyamaza kimya. Sasa Mombasa Mental Health Awareness Group yetu inasaidia watu ikiwa wana shida, tunajaribu kuwapatanisha na ma counselor, na ikiwa mtu ana shida kubwa sana tunawapatanisha na ma psychiatrist. Kwa hivyo hii ni fursa, nimepata fursa ya kuwaeleza kuwa sisi tuko hapa kuwasaidia, na huwa twazungumza sana kwenye Facebook ama saa ingine kwenye TV ama kwenye maredio. Shukran, jazakallah khair.
Naam, ningependa kutoa apologies za governor. Alikuwa awe na sisi hapa lakini hakuweza kuwa na sisi. Kwa hiyo ametuomba radhi pakubwa sana governor wetu. Na sisi tuko na yeye pamoja na kwa hili jambo. Sasa ningeweza kumkaribisha area MCA ili awakaribishe na wenzake.
Bismillah. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wana Old Town hamjambo? Siwasikii, namsikia Tumanana pekee. Wana Old Town hamjambo? Vijana hamjambo? Haya. Mwanzo kabisa nimpe shukrani ndugu yangu ambaye mbunge wangu wa Mvita Mohamed Soud Machele kwa kuhudhuria na pia kufadhili na kuwa miongoni wa wafadhili wa hii shughuli yetu ya Swimming Gala. Namwambia asante sana, na pia nitoe shukrani zangu kwa wafadhili wote. Siwezi kuwataja wote, naona ni wengi, lakini Kushi Motors nakwambia asante sana, na wengine na wengine. Pili, ambaye ni muhimu sana, ningependa kutambua committee, the organizing committee ya Swimming Gala, na ningependa waje wasimame hapa waonekane. Tafadhalini, the organizing committee. Hawa ndio wazito. This event, yes, Badejo, yes, sisi ni the cherry on the top, lakini these are the real organizers of this event. Kama si wa hawa watu unaona hapa mbele yenu, hii event haingekuwa successful. And I'm proud of them on the work they've done. Ni kazi wamefanya for almost 2 months, day in, day out. Wamegonga milango zote, tumeandikia sponsorship appeal nyingi sana, na alhamdulillah, ningependa tuwapongeze na makofi kabisa jamani. Asanteni sana, tuna celebrate kabisa. Thank you so much. Haya, ndio ningependa pia kutambua uwepo wa waziri wa county Tourism, Trade and Culture ambaye ni mkazi wa Old Town, Bwana Fauzi Rashid. Asante sana kwa kuhudhuria mkutano wetu. Historia kidogo. Swimming Gala haikuanza jana, haikuanza leo, ilianza 20 years ago na mwanzilishi ni former councillor almarhum Muhammad Daud, au sio? Mwakumbuka jamaa? Mwakumbuka vijana? Na nani? Swale Time. Hawa ndio walikuwa waanzilishi 20 years ago. Tumruhusu apite.
Haya, to proceed. Naam. Si wao walianza.
Ni group ile kutoka hapa ambayo si Mohamed Daudi wala ilikuwa ni 1994 Ni 70
Sawa. Ni group 94. Sawa.
Mwanzo ilianza Pamba Roho. Pamba Roho, kutoka Pamba Roho ndio ikaanza hapo.
Haya, asante. Haya, tuendelee jamani. Na nakumbushwa pia Swimming Gala ilikuwa initiative ya community na Mohamed Daud kama MCA aliwasaidia pia. Na kwenye Swimming Gala tumeweza kuona talanta nyingi sana, kama tunakumbuka Bako, Chimidi, Coach Kaki na ndugu yake wa Korea. Sijui kama mwakumbuka wote, si ndio? Kusema ukweli leo tumeweza kujionea talanta mbalimbali ya vijana wetu, na ningependa kuchukua fursa hii pia kumuomba na kumuomba mbunge wangu Mohamed Soud Machele ya kwamba hapa Old Town naona hatuna swimming pool. Sasa namuomba yeye kupitia CDF, tuwaomba sisi, naona tunaondoka wako na Bomani, naona Majengo wako na Mvita, sisi Old Town pia tunataka swimming pool yetu, au sio? Tunataka swimming pool, sio? Haya, asanteni. Na pia naona CDF alhamdulillah imepitishwa. Tuwaomba basari, shule zafunguliwa Januari, wazazi wako hapa Old Town, tuangalie na jicho la huruma, si ndio? Pia ningependa kupongeza waliohudhuria wote, all the winners, all of you are winners. It has not been an easy task. Now I celebrate nyinyi wote. Kusema ukweli, it's more than a swimming event. You can see we are bringing the entire community together and it's a beautiful thing to see. Naona wafanyabiashara wamejitokeza na natumai tutakuwa na hii swimming gala each and every year. Asanteni sana, na ningependa tumkaribishe waziri wetu Fauz. Kabla sijamkaribisha mbunge wangu, nimkaribishe waziri wangu Fauz azungumze na nyinyi, awapatie moja mbili. Karibu sana Fauz, karibu sana. Makofi yake tafadhali. You just have to say hi to these people now. You don't have to say, I'll give it to you.
Assalamu alaikum. Mtanisamehe kidogo nizungumze kwa Kizungu. Mine is very little. Main thing is to congratulate the organizing committee for organizing such a professional event, and to basically to tell you that we will support you throughout the journey, and that we request that we have this competition more than once a year. As we've had a conversation with you before, I think we'll be holding the next one in April, and we want to make it a mega one. So congratulations, and I want to give you my support, promise you that we will support you. Last is to congratulate all the swimmers, whether you won or not, you're all winners. Thank you.
Asante sana waziri. Leo nilikuwa nasubiri gavana aje hapa nimtajie moja mbili shida za Old Town, lakini naona kidogo hajakimbia, lakini tutapatana na yeye. Ilikuwa tuzungumze mambo ya sewage, tuzungumze mambo ya mataa, si ndio? Lakini tutazungumza naye kwenye ofisi. Sasa bila kupoteza wakati, ningependa tumpigie makofi tukimkaribisha mbunge wetu, kijana wetu Mohamed Soud Machele. Karibu sana Viva.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kutoa pongezi zangu za dhati kwa organizers walioorganize hii event. Nataka kutoa pongezi kwa sponsors Wamesponsor hii event. Nataka kutoa pongezi kwa wale waliogelea, vijana na wazee. Hii event ni event ambayo imeanza kitambo tangu wazee wetu, na sisi tunaahidi tutaishikilia, tutaendeleza. Sponsors committee, msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu ametujalia uongozi na tutasimama, kwa sababu sports is one of my agenda niliokuwa nikifanya nao campaign. Niliahidi nitasimamia sports, education, health, empowerment. Juzi tumeanza na Pambaroro, inaendelea 30 days. Jana tumefungua event nyingine ya Mvita nzima inaendelea. Juzi tumetoa checks za Uwezo Fund inaendelea. Na nitaomba dada zangu, mama zangu na vijana mjirejista kwa CBOs. Pesa ziko kwa serikali, sisi tutapigania muzipate, mfanye biashara sawa. Hii event mimi nitaomba organizers isiwe kwa mwaka, hii ya mwaka iwe super, yani iwe kubwa, lakini hata at least quarterly watoto wapate mazoezi, kwa sababu hii event inaleta ajira pia. Siku hizi kuna mabaharia wanachukuliwa MSC cruise ships, si ndio? So mimi nitaomba hiyo ni part of employment kwa vijana wetu wakikua. Ndugu yangu MCA from FAD CDF iko tayari ikiongozwa na chairman wa Bafundi Old Town. Komiti ya CDF upande wa Old Town yuko dada yetu Adijo, is part of the CDF. So tutahakikisha CDF on 3rd, 4th and 5th watakuwa kwenye public participation, wapeleke proposal Nairobi ziwe approved, na wakianza on 3rd form za bursary zitakuwa tayari, watu watachukua, watoto wote waliokwenda standard, from standard 8 to form 1 wote watapata bursary, na wale wanaosoma secondary school watapata bursaries. By end of month ya January bursary checks zitatoka. Upande wa swimming pool to identify school yoyote ambayo iko ndani ya Old Town, Mombasa Primary, ni Mbaraki, ni Serani, muhimu kuna space, CDF itajenga swimming pool, msiwe na wasiwasi. So mimi niko tayari kutembea hii safara na organizers through chairman, tuko pamoja. Juzi tumetoa check ya 100,000, kila mwaka inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaongeza. Kila mwaka tutaongeza, na si kwa sponsor ya tournament peke yake, hata kama kuna classes watoto wa train nini hawana fees ya kufanya hiyo event, tutasaidia. Kumalizia, nataka kutoa apology za gavana wangu Abdulswamad Sharif Nassir. Alikuwa hapa akaswim, lakini akapata udhuru, amefiliwa, ameenda kuzika. So si kwamba anchoka ama swimming imemchokesha, ni mazishi ndio ameenda. So natakia kila laheri, tuko kwa holiday, tuvuke mwaka kwa salama inshallah. Shukran.
Nafikiri sasa ni wakati wa kupeana zawadi za presentation.
Next, Ahmed Saif. Forodhani Seafood representative, please.